Chochote ukikitegemea ni madhabahu yako. Kitu hicho Bwana anasema. Na tunavyo vitu vingi tunavitegemea, vimefanyika miungu, bila hivyo hatuwezi. Sasa mimi sipo kuyanyosha mapito, yameshanyoshwa na Bwana mwenyewe. Kuna kipindi watu wanakiita kipindi cha majaribu, nakisikia kipindi cha kujaribiwa kwako, kipindi cha kujaribiwa kwa kanisa, kipindi cha kujaribiwa kwangu. Nakupa silaha moja ambayo Bwana anataka uijue leo. Ukifika kipindi cha kujaribiwa, itumie hiyo, utaua maadui wote na utabaki salama. Yule ambaye ana imani thabiti, anataka kufika mwisho, silaha hii ninayokupa usiweke mfuko wa nje. Tafuta mfuko wa ndani sana ambapo adui hataiba. Ukirudi nyumbani jikumbushe na uing'ang'anie, useme hiki nimeambiwa ni silaha katika majaribu. Jaribu lolote litakalo kuinukia, silaha hii huwa inaua jaribu, inaua maadui wote katika jaribu. Unajua wakati wa kujaribiwa ndio wakati kila adui anakuja. Wakati hujaribiwi huwezi kumuona adui. Wanajificha, wanasaga meno. Kingekufa, kingeumwa, kingekosa kazi, hawawezi kukwambia. Ila ukiwa kwenye majaribu ndo wanatokea. Bora Bwana alikuwa analingia kazi yake, alikuwa anajifanya yeye ndo yeye, alikuwa anabadilisha sana nguo, alikuwa mtu wa mwilini mno yule. Mimi nilijua hawezi wokovu, ndo maana ameshindwa. Kipindi cha kujaribiwa utamuona adui kwa macho. Si kwamba siku zote adui hakuwepo, yupo, lakini anajificha. Huwa adui anadhihirika kipindi cha majaribu. Yesu alipokuwa anajaribiwa ndipo adui alidhihirika. Akamwambia, sikiliza, wewe si mwana wa Mungu, badili jiwe liwe mkate. Sikiliza, wewe si ni mwana wa Mungu, jitupe kutoka chini hadi juu hadi chini. Wewe si mwana wa Mungu wewe, basi angalia fahari yote nitakupa ukiniabudu. Alijifunua pale alipoona Yesu yu katika kujaribiwa. Kipindi chote adui alikuwa pamoja na Yesu, lakini hakuweza kujidhihirisha. Na ndiyo maana watu wengi wanapofika kwenye majaribu ndipo wanaogopa, ndipo wanarudi nyuma, kana kwamba shetani ameanzia hapo. Shetani tu unavaa, unapendeza, shetani anakusagia meno hata sasa. Kwa nini kipindi cha majaribu watu wengi ndipo wanakata tamaa na kurudi nyuma? Ni kwa sababu wanakuwa wanahisi huo ndio muda shetani Shetani yupo hata sasa hivi, lakini kipindi haujaribiwi shetani huwezi kumuona. Nanielewa? Nikupe silaha. Watu wengi huwa wanamnyoshea Mungu vidole. Ni dhambi na ni makosa kumnyoshea Mungu kidole. Kila mtu anapofikia majaribu humnyoshea Mungu kidole. Ukiona mawazo yako yameanza kumlaumu Mungu, huko unajaribiwa. Inaweza kuwa unasema sasa mimi kipindi cha majaribu tajuaje ninajaribiwa? Ukiona mawazo yako yanaanza kumlaumu Mungu, kumnungunikia Mungu, kumlalamikia Mungu, huko unajaribiwa. Hicho ndio kipindi cha majaribu kwako. Sasa epuka kumsonta kidole Mungu. Hiyo silaha ndiyo silaha pekee itakayoondoa maadui wote na utashinda katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika kipindi cha kujaribiwa, usimsonte Mungu kidole. Ufanyeje? Jisonte wewe. Haya yamenipata kwa sababu yangu. Yule amenitendea haya kwa kuwa sikumuombea.
Hili limeniinukia kwa sababu sikufunga. Lile limetokea kwa sababu yangu. Ni mimi sikumwabudu Mungu, sikukaa katika zamu yangu. Wanangu wameumwa kwa sababu sikuwaombea. Usimsote Mungu kidole siku ya majaribu yako, utashinda. Na wala hakuna jaribu lisilo na mlango wa kutoka. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Silaha ni moja. Kipindi cha kujaribiwa kwako, usimsote Mungu kidole kana kwamba Mungu ndiye aliyesababisha mabaya kwako, utakwama. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 ndio unasema maneno hayo. Tuangalie kidogo alafu tumalize tuombe. Unasema nini hayo maneno? Hebu soma vizuri hapo kwa pamoja, tuangalie kitu gani kimeandikwa hapo. Au kama kuna mtu mwenye bidii na sauti ya juu, angalia kilichoandikwa hapo. Anasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwenzake. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kila jaribu, sema jaribu, halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Maana yake Mungu akiona unaweza kulivuka anaruhusu. Akiona huliwezi hawezi kuruhusu jaribu. Kwa nini unaomba sana hela? Unazo. Kwa nini unakwazwa kwazwa sana? Una Mungu. Hiyo ndio silaha, ndugu zangu, ya kushinda majaribu. Anasema atafanya na mlango wa kutokea. Maana yake ni kwamba usiwe na wasiwasi kwamba jaribu hili litaniua. Hakuna jaribu linaloua mtu. Wewe unapoona tu umefika kwenye jaribu, sema haya yote ni kwa sababu sikukaa kwenye dhambi. Uchumi, mimi nakula, napata 10,000 yote mdomoni, napata 5,000 yote mdomoni. Sina kujua hata kwa kuuliza kwa watu kwamba zaka ikoje. Mimi zote mdomoni. Ndiyo maana haya magumu yananipata. Utakuwa na pesa itakupotea. Alafu usimsote Mungu kidole, hivi wewe Mungu, hivi wewe kwa nini watu wengine, hivi wewe kwa nini wengine, mbona watoto wengine wanapata kazi, watoto wangu hawapati? Hivi wewe Mungu kwa nini lakini watoto wangu ndio ambao wana tabia mbaya? Wewe Mungu kwa nini umenipa mtoto wa hivi? Wewe Mungu kwa nini nazaazaa sana? Naweka vijiti. Hayo mategemezi ya asubuhi. Weka sana, umelogwa. Ndio tegemezi. Ukishategemea kijiti, huna Mungu, una kijiti. Mungu ni Mungu na vijiti ni vijiti. Mungu ni Mungu na sindano ni sindano. Mungu huna akili timamu. Na hata Mungu akijaribu kufunua kukuponya, unashupaza shingo kama umelogwa. Sikilizeni niwaambie, msijiwekee wala msijifanyie miungu duniani. Mungu wenu ni mmoja. Anasema msijifanyie miungu, maana yake msijifanyie neno Mungu ni tegemezi. Tafsiri ya neno Mungu, Mungu ni cheo cha kile unachokitegemea. Mungu sio jina, na ndio maana hata Mungu wetu ana jina lake. Miungu huko, kila miungu ina jina. Kuna miungu yote mingi, lakini kila miungu ina jina. Hata Mungu aliye hai alipomtokea Musa, Musa alimuuliza jina lako nani? Mungu ana jina. Hakusema wewe ni Mungu tu. Alimwambia jina langu naitwa Jehova, ana jina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni cheo, sio jina. Maana ya Mungu maana yake tegemezi, ndio neno Mungu. Ukisikia mtu anakuambia Mungu wangu, maana yake anamaanisha tegemeo langu. Mnanielewa wapendwa? Neno Mungu ni nini? Ehe, ni cheo. Maana hicho cheo ni tegemeo. Mfano mimi nikikutegemea wewe ni Mungu wangu. Umenielewa? Kwa Mungu ni cheo. Sasa wewe ni Mungu wangu, lakini Mungu wangu mimi anaitwa nani? Kama ni wewe anaitwa Justin, ndio Mungu wangu. Kwa kuna miungu ya fedha, kuna miungu ya dhahabu, kuna miungu ya almasi. Miungu, ondoeni miungu, manake ondoeni tegemezi ndani ya mioyo yenu. Unategemea nini? Nakuuliza wewe unategemea nini? Sasa kipindi cha kujaribiwa, Mungu, kwa nini sina watoto? Ukipewa Mungu anakuja haraka haraka. Umelogwa. Shetani amekuloga. Wale ambao hawazai wanasema hata wangekuja kila mwezi nazaa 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 ingekuwa inafaa. Wewe unasema niweke tegemezi. Mungu wako wewe ana jina na umeshalijua jina la Mungu wako. Usitutanie ukasema wewe na sisi ni sawa. Si kweli. Wewe una Mungu wako na sisi tuna Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheo cha Mungu ndio shida. Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu. Hata ndugu yangu pale amesema Mungu wetu jamani ni mmoja. Mungu ni mmoja kama cheo cha uungu, kwamba tumtegemee yule aliye juu ya mambo yote. Msitegemee vitu ambavyo vinaharibika, vinakufa, vinapotea. Watu bado wanang'ang'ania. Huyo anasema ameokoka. Anakwambia usitegemee, usijifanyie sanamu ya kuchonga na kuiabudu. Ibada ya sanamu ndiyo hii: uasherati, uadui, uchafu, tamaa. Ukishatamani kuwa kama mimi, tayari wewe una ibada ya sanamu. Ukishatamani kuwa kama yule, una ibada ya sanamu. Wewe ni wewe na yule ni yule. Umenielewa? Ndio maana hata katika wokovu upo kama vifo au kama daladala unavyoona, amefika Davis Corner, upende usipende atashuka. Sasa wewe kama una akili mbovu sema hivi nashuka naye, kumbe unaenda Kariakoo na nauli unayo 500 tu, ndio utaelewa. Utaanza kuombaomba hapo, wewe umetoka wapi? Wewe ulikuwa swali kanisa lile ikaweje? Watu wakaondoka na mimi nikawafuata. Wewe uliwafuata wakati wao wamefika walipokuwa wanakwenda. Ungeganda kwenye daladala, nauli yako ingekutosha kufikisha unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitaka kushinda, usimsonte Mungu kidole. Hiyo ni siri. Kwa nini mimi? Wewe Mungu hujanibariki. Wewe Mungu umeruhusu niibiwe. Wewe Mungu umeruhusu hivi. Wewe Mungu umeruhusu lile. Wewe Mungu hujanipa mume. Wewe Mungu hujanipa watoto. Wewe Mungu mbona fulani ana gari? Wewe Mungu, ukisha mlaumu Mungu umefeli ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sina gari kwani nimesoma? Umekimbia umbali, watu wanaingia darasani wewe unabana nje. Alafu unataka ujiweke mbele mbele upate gari. Pambana na machinga Kariakoo ndio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kiwaambia anasema sasa mchungaji sasa hatuombei baraka. Unaona anasema twende Kariakoo. Wewe fani yako ni Kariakoo, kapambana. Si ulikimbia? Mwalimu anakuambia inaandikwa hivi, wewe unachora chupa. Ndio unachora kile kidude cha ndani cha chupa sikina kale kamija kai kwa kuzuia joto. Ndio wewe hii ni u ami kaka kule pembeni mtaa wa Kongo huko kauze na nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa silaha hii, kwa nini wamama wengi yuko kanisani lakini hakui? Ni nyingi sana, vidole vinavyomwendea Mungu ni vingi. Kutokukua, vidole vinavyomwendea Mungu ni vingi. Kwa mfano hapo, wote tumsonte Mungu. Atokee mtu mmoja ajisonte yeye. Yesu akija atamnyakua huyu aliyejisonta.
Mnanielewa siri hii? Au nasema sasa mbona sasa hahubiri sasa? Kisha sasa mimi ndio mahubiri haya haya. Unataka mahubiri ni nini? Mtu yeyote akisema katika Roho Mtakatifu, hayo ni mahubiri. Asiye na Roho Mtakatifu anakupa ushauri na saha. Huwa tunasema hivi, kule kwenye dini hakuna mahubiri, kuna ushauri na saha. Katika Roho wa Bwana ndipo kuna mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nina roho ndani yangu niko ninakuhubiri. Kama sina roho niko nakupa ushauri na saha. Sasa wewe ukitaka kushinda, hata unapoondoka hapa, yanayokuzinga yote sema ni kwa sababu yangu. Umenikwaza kwa sababu sikuomba kwa ajili yako. Nina mwaka sijafunga kwa ajili yako, ndio maana umenikwaza. Lakini kama ningesimama nikakuombea usingenikwaza. Umeshinda. Jaribu. Ombea mama mwenye nyumba, ombea majirani, omba wala usikwaze. Angalia Stefano alivyokuwa anatwangwa yale mawe. Hakulaumu. Hakulaumu. Umejaa lawama, ndio maana una mapepo. Lawama umejaza hivi. Unayoyatenda wewe unayafukia huku nyuma. Kazi yako ni kumuona Mungu. Kwa nini Mungu? Kwa nini pale Mungu hakufanya vile? Kwa nini na pale unaona pale Mungu? Wewe mpendwa, nisikilize nikupe kanuni ya ushindi wa majaribu. Unapofika mahali roho yako ikakwambia hapa ni Mungu, mwambie shetani, nenda nyuma yangu. Hapa sio Mungu aliyenifanya haya. Mungu hajatenda haya. Mungu ananiwazia yaliyo mema. Mungu hajachukia nafsi yangu. Mungu ndiye aliyenifanya napumua. Mungu hajawahi kunikataa. Ni wewe pepo ulinizuia kuomba, ndio ulinizuia kufunga. Walipotangaza mfungo nikakimbia. Ni wewe, sio Mungu. Kataa kumsonta Mungu kidole. Mungu asonte kidole. Wote wanaomsonta Mungu vidole ni wengi sana, lakini nataka nikwambie, mtu aliyeokoka ni yule anayesema hivi, anafanya hivi. Huyu mtu ameokoka. Huyu anayefanya hivi hajaokoka. Hajaokoka. Huyu anayefanya hivi hivi hivi, unamwona na yule, unamwona na yule amenifanyia vile, na yule pale ni mbaya wangu, na yule sema mimi ni mbaya wa wale sijawaombea. Ni mbaya wa wale sijawafundisha vizuri. Mimi ni mbaya wa wale sijakesha kwa ajili yao. Mimi ni mbaya wao. Ukijisota hivi utachukua majukumu ya kujinyenyekesha, na utawaona ndugu zangu hao wangekuwa washaokoka wote. Kama ningechukua kwenye dhambi yangu, kama ningekuwa nawaombea, kama ningekuwa nafunga kwa ajili yao, Mungu hawa wote angekuwa washaokoka. Mimi ndo shida, ndio maana wananiinukia. Mimi ndo shida, ndio maana wananichukia. Mimi ndo shida. Kama ningelala naomba kwa ajili ya yule mama, asingenichukia bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Silaha hiyo unaishika au uishiki? Unaichukua au uichukui? Unaona, walokole wamejaa shida. Kwa nini? Wanadhani Mungu ni sanamu. Mungu sio sanamu wala sio. Leo utamkuta hapa, kesho utamkuta pale. Walokole wamejaa kuhama. Hakai madhabahu moja, anahama hama. Anadhani Mungu yuko kule na kule tena Mungu yuko kule. Akisikia kwa kweli kuna nabii mmoja na ndevu nyingi, anaenda kuangalia ndevu zake jinsi zilivyo. Akisikia kuna nabii ana bonge la upala mzee, anaenda kuangalia huo upala wa nabii. Akiambiwa huku kwetu mchungaji wetu haya, yaani ni hatari, ana mguu mfupi, anaenda kuangalia huo mguu mfupi wa mchungaji. Wewe umelaaniwa. Fikiria sana. Mungu anachukizwa na walokole kwa nini? Wanahamahama mno. Tunashindwa na wanadini. Mkatoliki ni Mkatoliki moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwanglikani Mwanglikani moja kwa moja. Utakuta hapo Muislamu ni Muislamu moja, lakini mlokole yani ni malaya wa kiroho. Kila kanisa anaingia uwe akisikia na mwabudu Mungu ike anashaingia. Wewe vipi? Ah, nimependa kwa leo niko humu. Haya ka. Au amesharukia kwingine. Wewe vipi? Ah, yule dada amenibariki na kaa humu. Wewe na yule mzee ameniajiri na kaa humu. Wewe umelogwa na nani? Nisikilizeni niwaambie.
Unataka upotee, ni dharau katika haya ninayosema. Hakuna mahali mtu alishinda jaribu kwa kumsota Mungu vidole. Nilikaa hapa nikapata maumivu, nikasongwa, nikapigwa. Nikamwambia Mungu, hao wananipiga kwa sababu sijawaombea. Mungu, hao wananipiga kwa sababu sijafunga. Nikachukua siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Nalala humu, nashinda humu, mimi ni maombi. Mimi ni nini? Mimi ni nini? Mungu alichokifanya alisuza moyo wangu ukawa mweupe, chuki ikaondoka, nikawapenda wale ambao nilikuwa nawaona wabaya. Na mpaka leo natafuta muda niwaombee tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nakaa najiuliza, hivi hao wamefanyaje? Kwani wanaharibu kanisa? Kanisa tunapita mapito magumu, unaona mtu ameshapata mabawa, huyu anaondoka. Huyu mtu vipi? Wao tunaenda sijui watu wanavuruga, sijui wanajiita miungu. Hao watu ndio wanao, nikachukia sana mioyo yao, nikawachukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mvuta sigara hujawajibika. Ukiona mnywa pombe hujawajibika. Ukimwona kahaba hujawajibika. Usiseme huyu amezidi, asema sijawajibika ndio maana kuna kahaba. Haiwezekani ningewajibika pakawa na kahaba hapa, kwa sababu ningepiga pepo la kahaba na ningelipiga hilo pepo asingepata mteja. Mwisho wa siku angeanza kuombaomba, angekuja hadi kwangu kuomba, akinikuta namwambia Yesu ndo amenipa hii hela, unataka Yesu akupe na wewe? Kwa angebadilika. Kwa hiyo ni mimi. Makahaba wale ni sisi, wachawi wale ni sisi. Jua kanuni. Kwa nini Mungu hajawabadilisha wale kama ana nguvu? Kwani wewe mbadilika? Sema kwa nini Mungu hajanibadilisha mimi? Wewe mwenyewe hujabadilika. Kwa wazo hilo hutabadilika. Kwa nini Mungu amenileta hapa lakini sibarikiwi? Sibarikiwi mimi, sibarikiwi. Kwa nini? Wewe yo wao, ubarikiwi wewe. La nne failure. La saba hujafika. Sasa wale wasiosoma sisi niangalia tatara. Unaona? Sisi tusiosoma tunavyo nani? Bwana Yesu asifiwe. Sema shida yangu. Nasemaje? Tunasikiza mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikiliza, si ndio? Umekaa unasikiliza nini? Yanavyoendelea. Wala sikilizeni niwaambieni, unatoka hapa utarudi. Muulize jirani, wewe utarudi? Muulize utarudi? Mlokole anadhani mbwa ni baba yake, fisi baba yake, kunguru baba yake. Una baba mmoja. Unanielewa? Ngoja niende pale, kule ndio kwa baba yako. Vitoto viko hivi, vina tabia hii. Leo umefeli, sawa? Wewe unapiga zako mchicha hapo na dona. Sawa? Navumilia leo. Bila kustahi. Usiku ni hivyo hivyo, vinagoma kula, vinakula kidogo vinalala. Vinakuangalia upepo wako, unaendelea hivyo hivyo hapo. Kesho vinaenda shule, vinarudi na njaa ya kutosha. Vinafika hivyo unavikuta saa kula viko kwa huyu vyote. Wewe fulani nakuja. Vikifika huku vinasema yaani kule kwetu hatuli kama nyie. Nyie mnakula vizuri, mimi natamani niwe wako. Niwe wako hapa kwenu. Kuna kingine kama hakina akili sana kabisa. Chenyewe unakuta kishalala kabisa, unaenda kukitoropoa kimelala. Ukirudisha kwao. Kisha kula, kimeogeshwa. Kinataka kiwe kwenu. Yaani ile nyumba ile kinapokanyaga taa hizi kwa kuna vumbi kasema umumu ndo kwetu. Sasa washikaji madhabahu haina Mungu, bora kwenu nakaa umumu. Nakaa umumu. Jamani wapendwa, kila mtu ana kwao. Mwambie jirani kila mtu ana kwao. Kila mtu ana kwao. Sema hapa hapana tiles kwa sababu yangu. Mimi si ni kijana, nikapambanike ili nilete tiles nyumbani. Una akili hivi? Nani hata mzazi wako akifeli, sema pale alipofeli mzazi ningetakiwa niongeze mimi.
Na akili anasema, ah, babangu huyo sio babangu. Mimi babangu mimi. Wewe, mimi kabila yangu Mchaga. Yule mwenye duka pale juu ndio baba yangu. Wewe una akili nini? Wewe ni Mchaga wewe. Wewe ni Makonde, tunakujua wote. Wewe tunakujua si wewe kwamba wewe ni Makonde. Sasa wewe Uchaga umepata hapo. Kwa sababu ana duka. Sasa sikiliza. Walokole ndio wao. Kule kwetu. Akisikia bana yeye, kanisa lile bana, ukiingia tu mule ukiguswa mkono tayari ndio kwao, anaenda humu ndio kwetu, humu ndio kwetu. Na hapo hakai sana, anakaa kuwa anachungulia wapi pengine. Bwana kwa kule sasa ni zaidi, anaenda tena humu ndio kwetu. Wewe kila mtu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kushinda. Ila mchungaji hana nguvu za Mungu wewe. Ni kwa sababu sijamuombea. Ningemuombea asingenikwaza. Hayo maneno yasiyo na hekima kwa sababu sijamuombea hekima. Umeshinda. Umefanya nini? Lakini haiwezekani, haiwezekani ongea ile maneno, mimi natoka. Alafu kuna kanisa kamoja kule hawaonyeani. Nachukizwa na mtu anayeingia hapa ashaokoka. Sasa kama uliokokea wapi? Ukiniambia nimekuja kikazi, barua ya mchungaji wangu hii hapa, wewe ni kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naishi Ifakara, leo niko hapo juu, nimeokoka, wewe ni kondoo. Huelezi ulikotoka, uliokokea juu ya mti. Hapakuwa na mtu kuongoza la toba. Hapakuwa na aliyekubatiza. Wewe umetokea wapi? Ah, niliokokaga wapi? Nilibatizwaga wapi? Wewe aliyekubatizwa nani aliyekubatiza wewe? Maana hapo utadharau. Kama uliweza kudharau aliyekubatiza, hata mimi utanidharau. Kwani mimi nimekubatiza? Bwana Yesu asifiwe. Aliyekufundisha Biblia kufunua hii ni Mathayo, umemdharau. Umekuja hapo unajua Biblia, mimi utaniheshimu kwa lipi? Kwa lipi wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nachukizwa. Na kama uko hapa unasema mimi baba yangu akiroho yuko pale naweza kufika, utoke. Hii ibada iwe ya mwisho kwako, toka, ondoka kabisa. Kwa sababu gani? Mungu anachukizwa, walokole wanahamahama mno. Wakifika tu wakati wa majaribu, yes, ndio amenikwaza wewe. Aha, kwa hiyo wewe amenikwaza. Kwa hiyo mama Fuso tena amenikwaza. Kwa hiyo mimi naondoka. Wewe utaondoka masehemu ngapi? Baba zetu walitupiga bila kosa, walitusukuma, walitupa adhabu, walitunyima chakula. Tulisema mimi sio Mchaga kwa kuwa baba yangu Mchaga amenipiga.